Mwaka 1978 na ikatokea vita vile vya Kagera kati ya Tanzania dhidi ya Nduli Idi Amini, na yeye baada ya kushiriki na akaibuka kule ikiwa miongoni mwa mashujaa wa taifa hili na akaenda kusajiliwa kama mwanajeshi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ mwaka 1979 na miaka 43 ya utumishi wake kama mwanajeshi ama kama mtumishi katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ndio inaenda kukomakoma hivi, lakini ni mengi sana ambayo ameyafanya Jenerali Venance Salvatory Mabeyo. Nami mtazamaji, ninajaribu kumfikia hapa ili tujaribu kuzungumza naye Jenerali Venance Mabeyo baada ya kuwa amefanya ama ameshiriki kwenye tukio hili adhimu kweli kweli. Heshima yako.
Asante sana.
Hongera sana kwanza kwa hii leo kushuhudia hiki ambacho kimefanyika. Umekuwa ukisisitiza sana miongoni mwa mambo ambayo ukiamini ni jeshi kuwekeza kwenye miradi ya kimkakati, na miongoni mwake ni hili ambalo linafanyika hii leo, wewe ukiweka jiwe la msingi unaondoka. Ni fahari kiasi gani kwako kushuhudia hili likifanyika?
Kwa kweli mimi ninajisikia vizuri kwamba ni ndoto, lakini ndoto inakuwa halisi sasa. Uhalisia huu kwamba kiwanja hiki kikitengenezwa kitakaribisha watu wengi. Ninaamini watu wengi wanafahamu, wangependa mchezo huu upanuke, ueleweke. Tuondokane na ile dhana kwamba golf ulikuwa ni mchezo wa watu wa kutoka nje, na hata ushiriki wake ulikuwa zaidi wa watu wa kutoka nje. Kumbe hata sisi wenyewe tunaweza tukacheza, na mchezo mzuri sana, na hasa katika kujumuisha watu wote wa rika zote, sio wazee tu. Wazee wana nafasi yao, vijana wana nafasi yao, watu wazima wana nafasi yao. Kwa hiyo mimi bado natoa wito kwamba watu tushirikiane. Uwanja huu utachukua muda kidogo kukamilika, lakini utakuwa hatua kwa hatua unaleta kitu kingine kizuri na unatumika hata kabla haujakamilika kabisa.
Na sanjari na hilo, hapo umezungumzia kwenye swala la michezo, lakini kuna hoteli hapa ya nyota 5 na miradi mingine ambayo sasa ni kama kitega uchumi, na umekuwa ukisisitiza sana jeshi kuimarika kiuchumi ili pengine lijitegemee zaidi. Hili lina tafsiri gani kwa jeshi?
Hii ina tafsiri nzuri sana. Tafsiri yake ni kwamba jeshi ni sehemu ya nchi, jeshi ni sehemu ya wananchi, jeshi ni sehemu ya serikali, na serikali ina vitega uchumi vyake vingi. Sasa jeshi litakuwa nayo ni mchango wake mkubwa. Ukichukulia majeshi ya wenzetu makubwa yana vitega uchumi mbalimbali, na hii vinaingiza pato kwa taifa, kwa pato la taifa. Tuchukulie Misri. Misri, mimi nimekwenda juzi juzi kule. Miradi walionayo ndani ya jeshi inachangia GDP ya uchumi wa Misri 3%. Kwa hiyo ni kubwa. Marekani siwezi kusema wanachangia kiasi gani, lakini karibu sehemu kubwa, hata teknolojia yote inatoka jeshini. Kwa hiyo huu ni mchango mkubwa sana, kwamba jeshi likiwa na miradi yake linachangia pato la taifa kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo ni kuangalia mikakati gani miradi gani ya kimkakati ambayo hata nchi inaweza ikanufaika, lakini jeshi lenyewe litakuwa limejiimarisha kwa sababu mahitaji ya jeshi ni makubwa. Kuna mahala pengine panahitajika kulitimiza jukumu kwa muda mfupi. Sasa ukianza process za kutafuta fedha serikalini inawezekana ikakuchukua muda, lakini kama mna miradi yenu ina maana kwamba tayari unaweza ukachukua hapo wakati serikali inajipanga, wewe unaendelea kutekeleza jukumu.